Hatuna muda, tushapoteza miaka 13, tushafanikiwa. Tumalizieni kazi yetu, vijana wapate tija na maendeleo ya haraka, mchezo inuke, nchi nufaike kupitia utalii wa michezo ambao ndo sisi.
Kamati ilivunjwa hapa katikati, executive ya ZFF mikoa yote wakutana ndani huko, wakapanga tena kamati za beach soccer, wakafata mifumo ya katiba inavyotaka. Mfumo wa kwanza, lazima mwenyekiti wa beach soccer asitoke miongoni mwetu, mwenyekiti wa refereeing asitoke miongoni mwa referee, kamati zote. Kwa hiyo tukapata mwenyekiti mpya kuanzia tarehe 2 mwezi unaokuja mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 tutakuwa tunafanya ligi yetu ya beach soccer kwa wanaume. Mjue kwamba inatakiwa timu ya taifa haraka sana iundwe. Rauni ya mwanzo, rauni ya pili, rauni ya tatu tulishapata ile timu ya watu.
Na tunaenda kujipanga kwa sababu beach soccer kuna wachezaji wengi tu wa beach soccer, kuna kila sehemu kutoka kuanzia Freddie Mercury, Serena, Kizingo na sehemu nyingine. Tutajitahidi kuwafuata wachezaji ambao watakuwa tayari kushiriki au kuwa pamoja na sisi katika kuendeleza ile beach soccer, kwa sababu sisi tumeanza zamani na wengine tushakuwa wakongwe katika hii beach soccer.
Tunatarajia kuanza kwa ligi ya wanaume inshallah inapofika tarehe 2 Julai kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake tutasubiri kidogo, isipokuwa wanawake wao watajitayarisha kwa ajili ya kusherekea tamasha la nchi za majahazi. Kutakuwa na bonanza la siku tatu kuanzia tarehe 22, 23 na 25 katika fukwe za Serena, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Tabia katika fainali yetu ya beach soccer ya wanawake.
Sisi tumejipanga uzuri tu, tunasubiri bonanza liwepo tuingie kwenye kinyang'anyiro hicho. Najitahidi kuwaambia kuwa wawe na imani ya kuwa ya kufanikiwa, wasirudi nyuma, kwa sababu huu ni mchezo wa mafanikio.
Tumejipanga na tunaendelea kujipanga vizuri ili kushiriki ligi yetu katika uhalisia uliokuwa uko sahihi zaidi.
Lady Tiger ni timu ambayo imeundwa hivi karibuni baada ya kamati ya beach soccer kutafuta timu za wanawake, lakini sisi kama timu ambayo tulikuwa tunashiriki tu ligi kuu za mpira wa miguu wa juu, tukaona ni vyema tukawa na timu nyingine ambayo itashiriki beach soccer kwa sababu tunaona fursa pia zipo. Kwa hiyo nahisi ni mwaka jana kwa sababu walianzisha bonanza, bado naona ligi kuu hasa ya beach soccer kwa wanawake hawajaunda, lakini kwa mujibu wa taratibu na vile wanavyotuambia ni karibuni wataweka hiyo mashindano au ligi kuu kabisa. So kwa sasa tunashiriki tu katika mabonanza mbalimbali haya na yako hapo kwa hapo. Pia hiyo ni faraja kwetu na ni mazoezi pia.